Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ndugu katika Bwana, kuna kitu kikubwa ambacho wanawake wengi wanajiuliza na kupenda kuuliza: nitafanyaje ili nisianguke au kumtunza Roho Mtakatifu kwa muda, kwa sababu kuna au mpaka pale Bwana atakapokuja. Tutumie hiyo kauli ndio nzuri. Nitawezaje kuishi na Roho Mtakatifu maisha yangu yote hadi pale unyakuo au parapanda itakapolia? Haleluya! Kwa sababu wengi wanapompokea Roho Mtakatifu huwa wanakutana na changamoto na majaribu mbalimbali na huwavunja moyo, wanaanguka. Unaweza kukuta anachekwa, wewe umekuwa mzee na vitambaa, wewe mambo yako ya kujistiri amekufanya uwe mzee. Sasa unakuta zile kauli, wengine wanapigwa vita na wazazi au na familia na ndugu. Sasa kulingana na zile vita na yale matukio ya nyumbani, changamoto mbalimbali, unakuta mabinti wengi au wanawake wengi wanampoteza Roho wa Bwana kwa uharaka. Wengine wanampoteza Roho Mtakatifu kwa uharaka kwa sababu ya tamaa zao wenyewe. Bado anangali na tamaa za mambo ya dunia, hajataka kubeba msalaba wa Yesu, bado hajapenda kukataa mwili. So unakuta zile tamaa za mwili za anasa za dunia bado zimemfunga, unakuta anampoteza Roho wa Bwana. Bwana Yesu atuonee huruma. So kumlinda Roho Mtakatifu inahitaji uwe mwanamke wa maombi. Marko 14 na mstari wake wa 38, Bwana mwenyewe alituagiza kwamba tuombe ili tusije tukaingia majaribuni. So ambao wanampoteza Roho wa Bwana au ambao wanaangukaga ni wale ambao waombaji. Ukikuwa mwanamke muombaji, maana imeandikwa ombeni bila kukoma, Wathesalonike pale. Ombeni bila kukoma. So mwanamke muombaji sio rahisi yeye kuanguka au kuingia katika mitego ya Ibilisi. Usipokuwa muombaji itakuwa rahisi wewe kuanguka. Usipokuwa mwanamke muombaji itakuwa rahisi kushawishiwa au kudanganywa na wanaume watakuchezea. Itakuwa rahisi wewe kuingia katika mitego ya shetani kwa sababu haujakaribia maombi. Maombi ndio mojawapo ya njia sahihi ya kuongea na Bwana. Maombi ndio inatunza yale mafuta ya Roho Mtakatifu yaliyoko ndani yako. Maombi ndio yanakuchochea kiroho. Maombi ndio yanakusogeza mbele ya kiti cha enzi. Maombi ndio yanakufundisha pia. Unapokuwa mwanamke mwombaji, utajua siri za mbingu. Utajua kumbe kuvaa hivi ni vibaya. Mwanamke ampasa kuvaa kwa kujistiri. Utajua vitu kupitia maombi. Kuna wengi Roho wa Bwana aliwahi kuwafunulia vitu vingi, hii ni dhambi, hii ni dhambi, kupitia maombi ya Haleluya. Maombi ndio inakupa shauku au njaa, kiu ya kumtafuta Bwana. Haleluya. Maombi, haleluya, glory sile glory. Maombi yanakupa shauku na kiu ya kupenda kusoma neno la Mungu. Hauwezi weza kusoma Biblia au kuipenda neno la Bwana usipokuwa mwanamke mwombaji. Maombi ndio yanaondoa ule udhaifu ndani ya mwili wako. Maombi ndio njia pekee ya kumpiga adui. Wachawi wanapoona mwanamke mwombaji wao wanakimbia. Haleluya. Maombi ndio inakupigania vita katika ulimwengu wa roho. Tunashinda vita kupitia maombi. Tunakuwa na ile kiu ya ibada na ile kumpenda Mungu kupitia maombi. Unapokuwa hauko mwanamke mwombaji, ukishindwa kuomba hauwezi weza hata pia kusoma neno. Ukishindwa kuomba hauwezi ukapewa karama na vipawa vya mbinguni. Kupitia maombi ndio mtu anapewa karama mbalimbali. Haleluya. So kiu ya kusoma neno inakuja kupitia maombi. Hivi vitu vinatumika pamoja. Bwana Yesu atusaidie. So je, unaomba au umekufa tayari? Mwambie Bwana muda kama na huu aongeze tena ile shauku na njaa ya maombi ndani yako. Omba Mungu akupe kiu ya maombi. Ondoa udhaifu ndani yako, maana wazembe hawatamuona Bwana, hawataurithi ufalme wa mbingu. Wavivu, unaamka unashindwa kuomba, uvivu umekutawala. Ni ole kwako. Shalom, shalom.